Niliondoka nyumbani saa 12 za asubuhi. Tulipofika kwa dokta tumemwambia tumepita tukamwambia tuende hospitali. Akatuambia tangulieni tu huko, mimi nakuja, mimi sasa hivi namaliza kufua. Mkamshusha alafu nyinyi mtarudi mje mnichukue.
Kitendo hichi ambacho kimetokea katika kituo cha afya cha Junguni ni kitendo kibaya na kinatuvunja nguvu, hususan sisi wanawake na wanawake waliopo katika vijiji vya Junguni wanasikitika na kitendo kilichofanyika katika kituo cha afya cha Junguni. Na kama tunavyoona dada mwenyewe mzazi kasikitika na hili. Je, leo ingetokea kufariki kwa mtoto au kufariki kwa mama, leo tungekuwaje? Kwa hiyo nasema tena, nasisitiza iwe onyo, baada ya hili lilotokea lisitokezee tena katika eneo letu na maeneo mengine. Kwa hiyo naambia viongozi suala kama hili walitilie mkazo, na ikiwa vituo vyetu vya afya vina changamoto kama hii ya leo, madaktari kuwa na mdomo mdomo kwa wananchi, naomba sana hili suala likomeshwe, na mkuu wa mkoa leo ameliona na naamini atatoa tamko rasmi hatimaye atakapothibitisha haya. Kwa hiyo nasema sana kitendo hichi kinatuuma na kimetusikitisha sana, na naomba iwe ni funzo kwa wengine watakaofanya kitendo kama hichi kilichomfika mama yetu leo hapa.